Akizungumza na Sunet TV, mgombea wa ubunge jimbo la Makunduchi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, huko katika kituo cha kupigia kura Kizimkazi Mkunguni, mkoa wa Kusini Unguja, amesema wananchi wengi wamejitokeza katika vituo vya kupigia kura, huku zoezi hilo likifanyika katika hali ya amani bila ya kuwepo na mtafaruku wowote, na kuwataka wananchi kuendelea kudumisha amani na utulivu uliopo nchini.
Kiujumla, mkoa wa Kusini tuko shwari na vituo vyote viko salama. Watu wanaendelea na zoezi na wamejitokeza kwa wingi. Amani imetawala, hamna shida. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kwamba watu wamejitokeza mapema sana kwa wingi mno na kura zinaendelea kupigwa. So far hakuna changamoto yoyote ambayo ipo na mchakato unaenda vizuri. Na uzuri zaidi ni kwamba wazee na wagonjwa wanapewa kipaumbele, vijana wanasubiri, na tunategemea kwamba zoezi hili litaenda salama tangu lilipoanza mpaka litakapomalizia, na inshallah tunatarajia chama chetu kitashinda kwa kishindo sana. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba ambao hawajajitokeza tuendelee kujitokeza kwa wingi. By saa 7 tuwe tushamaliza, lakini pia wanaojitokeza kupiga kura wapige kura, warudi nyumbani wakasubirie matokeo baadaye.
Naye msimamizi wa kituo cha kupigia kura Kizimkazi Mkunguni, ndugu Kasim Musa Hatibu, amesema wananchi wa maeneo hayo wamejitokeza kwa wingi kutekeleza haki yao ya kikatiba, huku nchi ikiwa katika hali ya amani na utulivu.
Kiujumla uchaguzi umeenda vizuri. Kuanzia mwanzo tumeanza mpaka muda huu kama mnavyoona, ndugu waandishi wa habari, uchaguzi uko vizuri, wananchi wameamka kuja kupiga kura kiukweli. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna changamoto yoyote ambayo tumeipata, ni wananchi wanapiga kura kwa amani kabisa na utulivu kama mnavyoona.
Nao wananchi waliojitokeza kushiriki katika zoezi hilo wamewasihi wananchi wenzao wenye sifa za kupiga kura kuendelea kujitokeza kwa wingi katika vituo vya kupigia kura, huku wakiendelea kudumisha amani na utulivu katika maeneo yao.
Kwa zoezi la leo limeenda vizuri na hali ya hewa ni nzuri, na wananchi wengi nawaomba wajitokeze katika kupiga kura.
Ni haki yetu kwa kila mwananchi kuchagua kiongozi bora ambaye yeye mwenyewe anamtaka na.
Leila Hamisi, Sunet TV.